Yenyewe na baadaye namaliza na dundo moja. So ukinisikia sauti yangu kila siku nakwambia LIO Leo ni sauti fulani hivi ambayo inakujuza vitu, inakujulisha vitu, inakufunza. Najua wajua, lakini nataka nikujuze zaidi, nikupe darasa ili uweze kukaa sehemu husika. Wananiita mfalme wa 17 kwenye wale wafalme wako wote uliowahi kuwasikia, basi mimi ni wa 17. So kama kuna mfalme wote umewahi kumsikia katika listi yako, basi wa 17 nitakuwa mimi. Usipate tabu sana kujiuliza ni nani. Sasa leo bwana, kitu ya leo, kabla sijaanza huko inabidi nianze na gwala. Leo gwala zangu za kwanza zinadondoka maeneo ya Kigamboni kwa mwanangu mmoja anaitwa Tudo aka Frabigas. Huyu mwana anapatikana Kigamboni, lakini mishemishe zake nyingi zinakuwa posta kila siku, akwambia yeye akiwa ametulia, hususan siku ya Jumapili anakuwa anasikiliza Bang on Air, si ndio, kupitia TBC. Na gwala zangu nyingine zinaenda kwa mshikaji wangu mmoja anaitwa Faridi kutokea Dodoma pale Mpwapwa. Ye kila siku ni shabiki yetu, anatuma sana text, lakini nakuwa sijabahatika kuisoma.
Mm.
Sasa leo ametuma na kisha akapiga simu kabisa kwa msisitizo, bwana leo yani leo inabidi unirushe.
No. Amekazia.
Faridi kutoka Dodoma Mpwapwa na kupa shout za kutosha na wote wanaosikiliza.
Mm.
Sasa wanangu, subiri napeni kitu kitu. Hitsam Kelly na H Mzazi. Kuna PlayStation, kuna game tofauti, lakini game kubwa inayopendwa duniani tunaamini ni PlayStation, game ya TV.
Yeah. Mhm.
Sasa leo kitu kitu inatuambia hivi, wanawake wanaopenda kucheza magemu hupendelea kufanya ngono zaidi, pia huwa na furaha zaidi katika mahusiano yao.
Mm.
Kwa hiyo ukimkuta mwanamke anayependelea kucheza magemu zaidi, yani PlayStation zile Xbox sijui kama wewe, yani pia wanapendelea kufanya ngono zaidi, na kikubwa zaidi wanakuwa na furaha kwenye mahusiano yao.
Kama mimi yani. Ah, sasa kuguess.
Tuanzie kwako Hitsam Kelly, unaenjoy mahusiano yako?
Enjoy mahusiano yangu mpaka napata kigugumizi.
Unapenda kucheza game?
Napenda kucheza game, yes.
Basi naamini hilo la pili halitoshindikana. Kama katika vitatu viwili vimesema yes, cha tatu nacho yes.
Sasa eh. Mm. How sasa wakati muda mwingi niko busy na game.
We know.
Mm.
Sidhani kama unaweza kucheza game kuanzia asubuhi mpaka paka kucha unacheza game.
Wewe mkutage hichi pale hadi ukimfinya asikii.
H anacheza game anajifunza, kwa hiyo anaanzia hivi. Ingekuwa kwa boys tungeuliza kwa DJ.
Ah, by the way leo nimeimprove. Leo
Leo
Oh my God.
nimeimprove.
umeimprove eh?
Nimemfunga mzee goli tatu, yani kidogo niko sawa.
Leo upo sawa. So kitu yetu ya leo inasema hivyo, wanawake wanaopendelea kucheza magame hupendelea kufanya ngono zaidi, pia huwa na furaha zaidi katika mahusiano yao.
Mm. Mm.
So kama ni mwanadada unaweza kuipitia hii kwa wale wapenzi wa games, ndio zile games za TV, PlayStation zile.
Yeah.
Ehe, wanakuwa wanapendelea pia na mambo mengine.
Tunakuwa tuna furaha mwanangu.
Ehe, pia wanakuwa na furaha zaidi katika mahusiano yao. So kama umesikiliza na kama unaikubali unaweza kugongea msumari hapo hapo.
Mm.
Na kama unaona kama tofauti hivi, unaweza kutembelea katika YouTube channel yetu ukatuachia comment yako kwa kuandika Pro24 DJs, pia ukatuachia comment. Lakini mimi pia unaweza kunifuata mwenye Instagram kwa kuandika official_LeoTZ. Kitu kitu kule kwenye TikTok unaweza kuandika Leo King 17 utanipata.
Yeah.
So utaratibu wangu wa mwisho ni kukuacha na dundo. Dundo unalokuacha nalo bwana, kuna washikaji walikuwa wanagombana, mtu na kaka yake.
Mhm.
Lakini kisa cha kugombana wamegombanishwa na rafiki. Yaani rafiki kamgombanisha mtu na kaka yake. Kaenda kwa kaka mtu kamwambia maneno, kaenda kwa mdogo mtu akamwambia maneno. Ugomvi ukawa mkubwa, akatimuana, lakini ipokuja kujulikana mtu wao, rafiki yao ndo alowagombanisha.
Mm.
Na kisa kijulikani. So acha nikuache na Kidela kutoka kwa Alikiba na Abdukiba, and then mkishamjua Kidela nyewe mnafanya kama mnampiga chini. Jamani, ongea na kina Kidela wote.
Kitu Kitu. Hii ni Kitu Kitu.